Na hiyo commitment inaonyeshwa na mikakati ile ambayo serikali ya Kenya inaweka ili talent to be honest, the investment which has been put in place ya kujenga Talanta City. Unajua sio uwanja, sio kujenga Talanta Stadium, hapana. Inaitwa Talanta City ambayo iko na kila kitu, iko na mpaka hostels, iko na maduka, iko na shopping mall, iko na hospitali, iko na uwanja ya kuchezea, iko na kila kitu, all the facilities ambao imejengwa pale Ngong Road. Na hiyo uwanja imegharimu serikali ya Kenya pesa mingi. It's an indication that the government of Kenya is committed in supporting talent. Kuna vijana wengi ambao nimeona hapa katika Ishiara FC, Daystar FC na wale wengine. Hiyo facility wakati itakuwa imeisha the end of July, itakuwa inatumika na nyinyi to be more professional, na kutakuwa na timu zingine za kutoka huko juu, huko majuu, kukuja kuangalia ni akina nani ambao wako na talent za sawa, ili waende wajiunge na timu tofauti tofauti na wapate pesa katika mfuko wao. Let me tell you, the mean age ya vijana katika taifa letu ya Kenya, the mean age katika Kenya is 22 years. Sio kama unaelewa? Vijana ndio over 70% of the population ya Kenya. And therefore, serikali ya Kenya is having a deliberate measure to mainstream the young people into industry, into sector, into programs ambazo zinatoa ajira. Ndio maana tuko na affordable housing program ili vijana wafanye kazi pale. Na hapa kwetu Mbeere North tutaanza affordable housing program hapa Ishiara na pale Siakago, ili wale vijana ambao wako na hiyo skills ya kujenga waweze kupata kazi pale. Vile vile wale vijana ambao wamejihitimu, wako na diplomas, wako na degrees, jamani, msidanganywe ati ya kwamba kazi majuu ni uongo. We have 400,000 young people ambao wameenda kufanya kazi huko nchi za ng'ambo. Na hapa kama kuna kijana ambaye ako na certificate na driving license ya trucks na forklifts, anipatie hizo certificate, tutamtuma Dubai, atakuwa anapata mshahara.